BMG, pamoja daima.
Naitwa Steven Magati, ni mkazi wa kijiji hiki. Sawa? Nilikuwa nafanya kazi Umoja Mataifa. Nimefanya kazi mkataba wa miaka 5, nifanya mwaka na nusu tu, nikaugua vidonda. Miaka 10 na ngapi? Toka 2007 naumwa vidonda mpaka mwaka jana mwezi wa 6. Naweza kupata kupitia maji haya. Kwa shilingi 3000, huko ilikuwa 3000, ilikuwa bado 500. Nimeona maajabu. Sawa? Nichukua nipelekwa Italia miezi 7, tukiwa na wazungu hospitali yao kubwa. Sawa? Wametibu wazungu madaktari 25 wazuri kutoka kila nchi. Sawa? Hakuweza kutibu. Wadai ugonjwa wa Kiafrika. Sawa? Nilikuwa nafanya kazi nzuri jamani, nilikuwa mnunuzi Afrika Mashariki na Kati. Nikienda Nigeria nafanya kazi, Afrika Kusini nafanya kazi. Sawa? Ulaya nimeenda nchi 16, Marekani nchi 4, Asia huko nchi 3. Nani kama mimi? Nimetembea, ndege napanda kila mwezi, kila wakati mara 3, sawa? Lakini sikuweza kushindwa kuugua. Na vile vidonda hapa nataka kuwaonyesha. Mnasikia? Pesa haitibu. Sawa? Pesa haifanyeje? Mama mzee ana paracetamol moja anamtibu, sio? Sisi hapa tunapanda mandege, ambulance, yule ile, si nimepona, sikupona. Amini kupitia haya maji mnaenda kuponywa, sawa? Tunafanyaje? Kuponywa. Mnafanyaje? Mnafanyaje? Tunafanyaje? Na wimbo wangu mmoja hivi unaimba hivi. Unaweza, unaweza, unaweza Yesu. Unaweza, unaweza Bwana. Twende wote. Unaweza, unaweza, unaweza yote. Unaweza, unaweza Bwana. Sasa huyu ni Yesu au Mungu? Kawaida. Unaweza, unaweza, twende. Unaweza, unaweza, unaweza Yesu. Unaweza, unaweza Bwana. Sasa jamani, kama Yesu anaweza, naonyesha vidonda vyangu kaweza. Ilikuwa ni ajabu, vinanuka, vinafunza. Nzi kibao unakaa kwenye kochi weka neti. Huwezi kuwafukuza, sio? Na mimi nyinyi mnaenda kupona, hayo mengine madogo, sawa? Amini unaponywa, sawa? Tufanyaje? Makofi kwa Yesu wetu kwanza. 1 2 3. Twende. 1. Tena. Kwa nguvu. Tuponywe. Yesu wetu. Shuka Baba. Tenda Baba. Tuponye wote.
Haya.
Naanzia kona hii, naanzia kona hii, naanzia kona hii. Tukienda pale kila mtu asimama kwenye kivuli chake, mnasikia? Huko uwanjani, mnaviangalia jamani. Ndio huyo mtu huyo. Alikuwa anapanda ndege, leo utafukuzwa uwanja wa ndege. Unaona? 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 Sasa inadunda. Unaona?
Ingeni gimomiyo wuotho kamano?
Mishipa.
Kande chamo.
Unaona? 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 Jamani ngumu, ni kazi ngumu, ni kazi ngumu hiyo. Hii ni kazi ngumu jamani. Miaka 14 unaumwa tu hivi jamani.
Kwa kweli.
Wewe kwa nini usipone? Wewe umeua nani ambaye hata Mungu akuruhusu? Umeona? Umeona? Sasa ukienda pale kila mtu kwenye kivuli chake. Sawa? Kila mtu kwenye kivuli tutapangana kule. Sawa? Twendeni. Twendeni.
Haya, njoo nibariki na maji.
Mama, leo nakuwagia manogo.
Kumbe na wewe amekuwekea. Wow. Mapepo yote yatoke eti. Mwagia tena. Amina.
Wewe unayo mapepo.
Ni mapepo yameisha. Naona umemwaga simu yangu maji.
Anataka umbebe wewe ndio tuanze kazi. Muvi.
Wewe kaa tu kama huwezi kupiga magoti. Wa mbele, wa mbele sio huyu acha, huyu ni mdogo mno. Mia pi? Mia pi?
Shikisha. Jioni chukua kikombe. Haya chota.
Pi gini tin.
Gini
Ma tin kaw macha, mia macha.
mala.
Macha motuo mogo. Simamisha kichwa. Chungui.
Ngwiti.
Chungui tin. Chunga chunga wi.
Ngwi malo.
Ehe.
Lurupi.
Nikendi barabara. Ona mtoto huyu, mwage maji. Acha kuangalia juu. Wewe, simamisha kichwa. Simamisha kichwa. Simamisha kichwa hicho. Haya. Amina. Ndani Uchinde ni uru.
Bibi.
Bibi ana mash. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ehe, inama.
Mama. Mama. Hata leo tufanye kama jana.
Haya, ngoja tumalize kwanza.
Mama, nitachoka.
Hauwezi ukachoka, si mimi mwenyewe ndio nitachoka kwa sababu nimekubeba. Haya. Haya, nimekushika vizuri. Haya, kwa jina la Baba la Mwana la Roho Mtakatifu. Kama wewe ni Mkatoliki unafanya ishara msalaba. Jamani.
Ana bado huyu mtoto bado analala. Mwaga maji.
Unataka kumwamsha? Bariki mamake. Nambariki na yeye mguse sasa.
Mtoto atamka. Mama, unajua mtoto atamka huyu?
Nendeni pale mnywe maji ya baraka pale.
Ameamka. Umemwamsha.
Haya, mchukue sasa. Kumbe unajua kumbeba. Haya, haya. Mpe mama yake. Amina, ameamka. Siona ameamka. Eti na wewe unabebwa kama mtoto. Mguse huyu. Haya, msimame mstari wa mbele, msimame mwende mkanywe maji pale iko kaa yule kijana. Unapokunywa unanuia. Anapokumwagia unanuia. Simama. Haya. Tayari. Ine. Mzee, tunataka maji huko. Haya, mpige magoti na nyie. Mstari wa mbele pigeni magoti.
Mama.
Haya, chukua maji.
Naitwa Steven Junior Magati, mkazi wa kijiji cha Bukama, kata ya Kigunga, wilaya ya Rorya, Mara, Tanzania. Nina miaka 40. Nimeugua vidonda vya miguu kuanzia magoti kwenda chini, vilikuwa vidonda 27, vingine vikapanuka kama mwamba. Nimeugua kwa miaka 14 toka 2007. Toka 2007. Mnavyoviona hivyo, toka 2007 kwa naumwa. Nilikuwa nafanya kazi Umoja wa Mataifa UN. Nimefanya kazi kwa General Procurement nikiwa nakaa head office Dar es Salaam. Nimeugua ugonjwa huo na kupewa huduma ya matibabu kwa chini ya ufadhili wa UN, pelekwa Italia, jiji la Milan, katika hospitali kubwa, nikihudumia daktari wengi tu kutoka sehemu mbalimbali ya dunia walio professionals. Nimekaa miezi 7 Milan nikihudumiwa pale, lakini baada ya miezi 7 nimeshindwa kugundulika ugonjwa nini baada ya vipimo. Kwa hiyo baada ya kushindwa kugundulika vipimo, na wakaniambia huo ni ugonjwa wa Kiafrika, hawautambui. Baadaye nikaja nyumbani huku Musoma nikitibiwa na waganga wa aina mbalimbali.
Kienyeji na wengine kadhalika, kuweza kupata nafuu. Nikaja kwetu Bukama kwa dada Yunisi, sister wetu anayetumia maji ya baraka, kwa shilingi 3,000 nimepata mabadiliko mazuri na sasa hivi naendelea vizuri, naelekea kupona. Namshukuru Mungu kwa huduma yake. Baada ya kuhangaika kote huko, nimekuja nikajikuta naponywa kwa maji ya nyumbani kwetu. Ni maji ya baraka kwangu sana. Na washauri watu wasihangaike kwa maganga ya kienyeji, kama haiwezekani wakimbie hapa kwa Yunisi, kuna maji ya baraka yanaponya. Haya maji tunayanywa, tunayaoga, tunanuia shida zetu, na Mungu anatoa njia mbadala na tunaponywa kivinchi vya ajabu. Na mpaka sisi hapa naponywa bila kujua naumwa nini. Namshukuru Mungu kwa wema wake na uponyaji wake usiokuwa na tiba, malipo ya hali ya juu. Asante Mungu wangu.
BMG pamoja daima.